Awaulize kwamba waliosoma civil engineering, awaulize kwamba, na ukija kwenye issue ya wakandarasi wote, awaulize kwamba je, kuna gorofa inajengwaga mjini au popote ikawekwa kwenye msingi? Yaani nazungumzia foundation. Nazungumzia foundation kwa maana ya ule msingi pale nyumba inaposimamia. Kuna mawe yanawekwa kwenye gorofa? Akaniambia kwa hiyo haiwekwagi. Nikamwambia gorofa haiwekwi mawe kwenye msingi, bali inawekwa ndani ya zile partition, kwa maana ya zile room. Alafu kisha ndio zege ije ipite juu, kwa sababu inaimarishwa ile jamvi, baadaye kuta zinakuja kusimama kwenye. Lakini mawe hayawekwi kwenye msingi kwa sababu kitaalamu haya yanacheza. Ikifika hata tetemeko, mawe kama hajakatwa vizuri yanacheza. Lakini nikampa option, nikamwambia hivi, mimi nakuongezea maarifa sasa kwamba kwa nini hata mimi natumiaga mawe kwenye msingi. Ardhi nzuri nyekundu, ardhi nzuri ambayo haina magadi, haina chumvi, haina ulazima wa kuweka mawe. Nikamtajia mahali ambapo nishaenda kufanya kazi baadhi ya mikoa. Nikamwambia mfano tu, nikamwambia Arusha kule kuelekea sehemu moja Karatu. Nikamwambia kuna maeneo wanaita Mto wa Mbu. Yale maeneo kuna magadi nani magadi na chumvi nyingi sana. Kwa hiyo tofali huwa inaliwa mapema. Kwa hiyo wanatumia msingi kujengea mawe kwa sababu mawe kidogo yanastahimili fungus. Kwamba mawe yanapanda, unajenga msingi wote unakamilika, kisha unakuja kuseti tofali juu ya mawe. Lakini sio kwamba wanapenda, inawalazimu. Lakini si kwamba kila mahali lazima ujenge na mawe, hapana. Sisi tunatumia vifusi ndani ya nyumba kumiminia ile zege ya ndani. Kwenye msingi tunatumia kifusi chenye mawe, tunashindilia kama ni compactor, kama ni roller machine, tunashindilia, tunafanya, tunajenga nyumba. Kwa hiyo kwa hata wewe swali lako uliniuliza, hakuna ulazima wa kuweka mawe kwenye msingi. Tunaweka msingi mawe mahali penye tindiga, mahali penye maji maji, penye unyevu unyevu mbaya. Ndio tunatumia mawe kwa maana ya kukomaza ule msingi, kama kipindi cha mvua pasiwe panacheza. Lakini mawe kitaalamu hayafai kuwekwa kwenye msingi, hasa hususani nyumba ikiwa inaenda juu ni ndefu, kwa sababu inakuwa imekaa mahali ambapo pana tikisiko, hata kama ukijaza udongo na nini, ni uongo tu. Kwa mimi ninachokuambia, kama swali lako umenielewa, lakini nimekufungua kidogo kwamba hakuna ulazima kuweka mawe kwenye msingi, bali mawe yanawekwa kwenye ile jamvi, na pale hata mawe hayana lazima kuwekwa kwenye jamvi. Kwa siku zinazozidi kwenda tunapozidi kupata maarifa, tuna mimina jamvi kupitia vifusi, tunashindilia, napitisha round beam zako za na unafunga mbao zako, unamimina zege, inakuwa ni uwanja ule useti, nyumba inaenda juu. Kwa hiyo skirting au kwa maana ya round beam ndio ina umuhimu, sababu ile ndio inashika nyumba chini, ikitokea crack kidogo inakutana na beam, na round beam haiendi popote. Kwa hiyo ndio maana hata mimi nimekuta nyumba nyingi tumeshabomoa bomoa nyumba nyingi ambazo wamejenga hata watu wa zamani, wazungu, nini nini, kwenye mataasisi, kwenye mashirika kule, nimekuta sehemu nyingi sana. Unakuta nyumba imejengwa na wazungu enzi hizo, round beam, kwa maana ile beam ile lenta, wanaongea na Kiswahili kwamba lenta ya chini, round beam ya msingi unakuta ipo, lakini ukienda juu kwenye nyumba kama ardhi ni nzuri, ile ring beam haijazunguka kote, wameweka tu kwa sehemu za maboto, maana bottom maana dirisha na milango barazani, tumeweka tu bottom akaweka chuma, lakini sehemu yote unakuta tu hakuna chuma. Kwa maana hiyo ni muhimu sana sana kujifunza vitu.